Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo moja kwa moja nipo kutoka maeneo ya Kinyerezi ambapo hapa ndipo kambi ya zamani ilikuwa inaitwa DTB lakini sasa hivi ni Singida Big Stars, ambapo hapa ndio napatikana. Niko na aliyekuwa mchezaji wa Biashara lakini hivi sasa ni mchezaji wa Singida Big Stars, si mwingine ni ABDUMAJID Mangalo. Abduli, mambo?
Mambo fresh.
Poa, mzima kabisa, wa afya.
Good kabisa. Safi kabisa.
Leo tumekuja kukutembelea mpaka kambini kwako. I hope bado ni mgeni.
Kabisa yani.
Kwanza kabisa tuanze tutake kujua ABDUMAJID, ukiacha na watu kumtambua Biashara, alianzia wapi?
Kabla ya Biashara nadhani kila mchezaji ana historia yake ukifuatilia nyuma. Kitambo sana nilikuwa ni mchezaji wa kawaida tu nikitokea mtaani huko maeneo ya Buza kwa Lulenge.
Buza kwa Lulenge. Anza tuambie inakuwaje from Buza to Biashara Musoma?
Pale Buza kwanza kulikuwa na timu moja inaitwa Sniper ambayo ni kama academy hivi. Ile ndio niliweza kukaa kwa muda mrefu kwa kuweza kujitunza kuanzia kipaji changu. Nilipogundua kwamba bwana naweza mpira, niliweza kudumu kwa muda mrefu hadi nilipopata kidogo ufahamu sasa wa kuanza kuzunguka kutoka hapa kwenda kule na hadi kuja kufikia Biashara United. Japo kuna vikwazo vingi vilikuwepo hapo kati.
Biashara walikuona wapi?
Biashara hiyo ilikuwa ni connection moja ambayo nilipewa na brother ambaye alikuwa kashawahi kuchezea Polisi Mara. Sasa yeye ndo alipigiwa simu, alikuwa anahitajika aende tena akasaini. Yeye kulingana na masuala yake aliona hana muda, ikabidi anipigie simu. Mimi muda huo nilikuwa niko Mbeya kwenye trial. Akaniambia kuna nafasi huko unahitajika uende Musoma ukajaribu, ikiwa bahati yako unaweza ukabaki. Na kweli sikukawia, nilitoka nikakimbilia huko fast. Bahati nzuri nashukuru kwenda kule nikapita.
Je, na kwa kipindi hicho ulikuwa na Dennis Nkane?
Kipindi hiko ilikuwa bado. Deni ilikuwa bado. Yaani Deni nilimwacha kwa sababu Deni ukiangalia ni kijana ambaye nilikuwa naye muda mrefu tangu 2011 ndio nilikutana na Deni. Alikuwa bado mdogo sana, ila tu alichokuwa anapenda yeye kuwa karibu yangu. Napoenda kwenye mazoezi yangu na hakosi, anakuwepo nyuma. Ila ukiangalia umri wake ulikuwa ni mdogo, mazoezi ambayo nilikuwa nafanya mimi alikuwa hawezi, lakini alikuwa anatamani kufanya.
Hebu tuambie kidogo, turudishe nyuma kidogo, maisha ya Biashara kwa ujumla yalikuwaje mpaka ulipoondoka?
Maisha ya Biashara kwa kulingana na hali ya kiuchumi yalikuwa 50-50 tu. Siku inakuwa nzuri, siku kidogo inakuwa mbaya, lakini kulingana kila mmoja ana matamanio yake na malengo yake, basi ilikuwa ni wewe mwenyewe namna gani unaweza ukajiweka na kuweza kufikia malengo yako.
Kama mchezaji, unadhani kuna baadhi ya malengo yako ulifanikisha kipindi uko Biashara?
Kwa malengo yalikuwa baadhi yalikuwa yanakaribia karibia, japo yalikuwa hayawezi kutimia, ila yalikuwa yanakaribia. Ila sehemu kubwa nashukuru niliweza kupata nafasi ambayo imeweza kunifanya mimi leo hii kujulikana huyu ni Abduli au huyu ni Mangalo. Hilo nashukuru Mungu kwa sababu ukiangalia sio yani wananchi, yani niseme mashabiki kwa ujumla wote waliweza kunipokea vizuri na kuamini kazi yangu ninayoifanya.
Kuna mdau aliniuliza, aliniambia nikuulize kabla sijafika hapa, kwa nini umeondoka Biashara au kwa sababu imeshuka daraja?
Hapana. Hii kwanza kila mchezaji huwa anacheza lakini ana malengo yake ambayo amejiwekea ndani ya muda ama kipindi fulani. Mimi binafsi nilishajiwekea malengo yangu. Ukiangalia hata msimu huu nilirudi kwa kusuasua ni kwa sababu kuna malengo ambayo nilikuwa nishajiwekea tayari, yani target yangu ambayo kuna sehemu nililenga nifike. Na ndio maana hata mkataba wa mwisho ambao niliingia nao ulikuwa ni wa mwaka mmoja. Yaani hata ukiacha hivyo pale mkataba ulikuwa ni mimi na Biashara ulikuwa unaisha mwezi wa 7. Kwa hiyo tayari nilikuwa tayari na mipango mingine. Na hata ukiangalia kama kusema swala la kuondoka, nilisaini hapa Singida tangu mwezi wa 4. Ila kwa sababu bado nilikuwa naamini ipo sehemu ya kazi, nilikuwa natimiza wajibu wangu.
Kumbe Singida ulikuwa tayari mtu ushaenda muda mrefu, si hatujui. Mbona mkimya sana?
Hapana. Hapana, kila mmoja anakuwa na malengo yake ambayo amejiwekea na target yake. Binafsi niliona kwa mazungumzo ambayo tuliongea, mimi binafsi niliridhia pamoja na usimamizi wangu ulikubali. Nikaona hamna namna kwa sababu mazungumzo yalikuwa ya timu nyingi. Ila hii naona ilifikia pale mimi ambapo nilikuwa napahitaji. Na mimi niliona sio mbaya kwa sababu ni sehemu ambayo naweza nikaja nikafanya kile ambacho nilichokiacha Biashara, nikaja nikafanya mara mbili yake hapo.
Je, kuporomoka kwa Biashara ndio moja kati ya sababu ya wachezaji wengi sana kuondoka? Tunaona kina Collins, kina Ziga, wewe, wengi wameondoka.
Inawezekana kwa sababu wachezaji wengi tunaamini ligi kuu ndio sehemu sahihi kwa kila mtu kuonyesha kile alichonacho ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mchezaji mwingine yote ambaye anatamani ama kutaka kwenda kusalia pale kucheza ligi daraja ya kwanza. Japo kuna wenzetu ambao wako chini wanaiona ile ligi kwao ni nzuri na ni bora, lakini sasa ukiangalia mchezaji alicheza ligi kuu siku zote ni ngumu sana kumkuta timu pale inaposhuka kubaki, inakuwa ni nadra sana.
50-50, Abduli, ulihusishwa na kwenda Simba, ilibaki hivi tu, lakini tunashangaa mara umetambulishwa Singida Big Stars. Hii issue ikoje?
Mazungumzo yalikuwepo, ila wa kwanza kabisa ambao kwa msimu huu, maana misimu yote huwa ofa zinakuja mapema, ila msimu huu ambao watu ambao walikuwa na malengo yao, ukiangalia Singida walikuwa washaamini kwamba wana uwezo wa kuipandisha timu, walikuwa washaweka target yao kwangu kwamba watakapopanda tu lazima wanichukue. Hata mazungumzo yalianza mapema sana tangu mwezi wa 4. Japo kufika huu mwezi wa 5 wa 6 zilikuja hizo ofa za timu kubwa, lakini kulingana na uongozi wangu wenyewe ulivyoona hapa kwenye wafadhali kwamba bora hapa,
Ngoja. Kwa nini umekataa? Kwa nini unakataa timu kubwa? Kwa nini timu kubwa?
sikukataa, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye maongezi vilikuwa naona havikwenda sawa.
Au ulikuwa huioni nafasi yako ya kwanza kama ulikuwa unapewa biashara?
Mimi binafsi naamini popote ninapoenda naamini nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Yaani huwa sihofii nafasi, kwa sababu hata nitakapofika endapo labda mambo yajaenda vizuri kwenye kuanza ama kucheza, mimi naamini kuna kitu cha kujifunza kwanza, ama kuna kitu ambacho kimepungukiwa, lazima nikifanyie kazi ili niweze kurudi pale ambapo mimi napataka.